Bali mkosaji umpa taabu hii ya kukusanya na kututa, apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhie. Ayo naye ni ubatili na kujirisha upepo. Anasema hivi, Mungu patia mtu hekima akapata kukusanya, lakini kusanyo lake lote amewekea watoto wake, amewekea wenye haki. Unakusanya taabu, ukisha kusanya, kumbe aliyewekewa ni mwenye haki. Anamaanisha hivyo, anasema ya kwamba watakusanya na taabu, lakini ikija upande wako utavuna rahisi, utapewa rahisi, utapata rahisi. Umpa taabu akatabika, halali usiku akitafuta, ikija kwako unapata haraka. Yakobo, Esau ako mawindoni atafuta ng'ombe kandikidiki ya kwenda kuchinjia baba yake. Yakobo ng'ombe mbuzi kwa hapa kwa nyumba. Mama akamwambia kimbia, leta hii mbuzi kwa hapa, nikuchinjie, nipike chakula, nikupatie upelekee baba yako. Maandiko yanasema ya kwamba alipofika kwa Isaka akamuuliza, mbona umekuja haraka? Akamwambia, Mungu wako amenifanikisha. Sikia nikwambie, mwaka Mungu wa madhabahu atakufanikisha. Mungu wa madhabahu atakufanikisha. Kile uliambiwa hakiwezekani kitawezekana. Kile uliambiwa hautakuwa, ninavyo kutangaza utakuwa. Ile mbali walikuwekea ninaondoa, ile mitego walikuwekea ninaondoa. Sema ndio. Mungu wako amenifanikisha. Ndio maana nimekuja haraka. Bwana Yesu. Ndio maana nimekuja. Ndio maana nimekuja haraka. Nimekuja haraka. Bwana Yesu asifiwe. Ili uvune mahali upande, jambo la kwanza nataka a prophetic word of God. Neno la Mungu la kiunabii. Ili uvune mahali upande, unahitaji neno la kiunabii lililonenwa juu yako. There is a prophetic word. Kuna neno la kiunabii na tumeambiwa na Mungu ili mwaka surprise and honor. Kwa hivyo neno peke yake linakusaidia kuvuna mahali kupanda. Maana tufungua Mwanzo 15:13. Mwanzo 15:13. Mwanzo 15:13. 15:13. Mwanzo 15:13. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale nao watawatesa muda wa miaka 400. Hata taifa lile watakaowatumikia nitahukumu baadaye, watatoka na mali mingi. Masikia neno hiyo? Prophetic word. Watu hawa watawatesa, lakini wataondoka na vitu ambao hawakupanda, watapata kuvuna. Ukiwa na unabii wa Bwana inafanyanga njia, unavuna vitu ambavyo haukupanda katika maisha yako. Sema asante Bwana kwa neno lako la kiunabii juu ya maisha yangu. Sema asante Bwana kwa neno lako la kiunabii juu ya maisha yangu. Haleluya. Genesis 12, Exodus 12:33. Exodus 12:33. Kutoka. Watatoka na mali. Sema nimekataa kwenda empty handed. Sema nimekataa kwenda. Uongei, wewe uko mgonjwa akili. Uko mgonjwa kinywa uongei. Sema mimi nimekataa kwenda empty handed. Sema mimi nimekataa kuenenda empty handed. Sema mwezi wa February sitaenda empty handed. Nitatoka na baraka, nitaingia na uzima na afya. Yesu kwa mazuri. Wamisri nao wakawazima watu kuwatoa, kuwazima watu kuwatoa katika nchi kwa haraka.
Maana alisema tumekwisha kufa sote. 34. Watu wakachukua unga. Neno lile Mungu aliongea, mtatoka na mali mingi. So you need a prophetic word ili uvune mahali ukupanda. Watu wakachukua unga ya mikate yao kabla ya tiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo za mabegani. Wana Israeli wakafanya kama neno lile Musa, wakataka kwa Misri vyombo vya fedha, vya dhahabu na mavazi. Bwana akajalia kupendelewa wa Misri, hata wakapata, akawapa kila alichotaka, nao wakawateka wa Misri nyara. Bwana asifiwe. Mungu aliongea miaka maelfu, hawatatoka mikono mitupu. Sikia nikwambie, kile kimeongewa juu yako isipotimia, laumu wewe, usilaumu Mungu, usilaumu pasta. Kama ule hakwenda kuomba, kuna kitu alipata? Hakupata kitu. Na tayari Mungu alisema mtateka Misri, mtachukua vitu kwao. Na umekaa hata umejikorota, umesema mimi sitaki shida za Wamisri, mimi sitaki wa Misri, lakini neno linasema mtaenda na mtapata vitu kutoka kwao. Nitawapendelea, mtapata kibali, dhahabu, fedha na vazi. Kwa hivyo neno lisilotimia, usilaumu Mungu, usilaumu pasa, usilaumu mwenyewe. Nasema kwamba maskini ajui njia ya kuendea mji. Ecclesiastes. Nikauliza kuendea mji, kwa nini nasema city? Maana city has everything. Kila mwananchi yote maono yake ni kuishi city. Saa hii hata Mike akapata pesa yake akawa milionea saa hizi, anahama Namanga, anahamia Kitengela, anahamia Nairobi. Na hiyo ni kila mtu maono yake. Na si kiburi. Maana city iko na stima nzuri, maji nzuri, barabara nzuri. So everybody has a vision. Sasa hivi nipata milioni 400. Na nanunua nyumba Karen. Unakuja kunisalimia kwa Karen kwangu nyumbani. Ama utaka kumtana hii vumbi. Duniani ni kuenjoy maisha. Sema pastor mia kiburi, tulikuwa na hapa Namanga, sasa amehamia Karen, siku hizi anakunywa maji mineral water. Sasa nataka nikunywe maji ya mtungi. Sio level Mungu amekutoa. Sasa wewe baki na kelele zako. Na ilihusu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Nasema na nia nzuri, si nia mbaya, sio kama hiyo wanasiasa wetu hii. Na nia nzuri. Umenielewa? Nia nzuri tu. Mtawateka wa Misri na mtachukua vitu vyao. Mtateka kila kitu. Mtachukua vitu vyao. Hamtaenda mikono. Sema nimekataa kuvuka hii mwaka mikono mitupu, nitahesabu baraka. 2026 ikifika Disemba nitakuwa na baraka za kuhesabu kila kona ya nchi ya Kenya, kila kona ya Afrika, kila kona ya dunia nzuri, dunia yote. Haleluya. Sio unakuta hata ile kitu ulivuka nayo mwaka jana na kiatu ulivuka nayo mwaka huu iliisha. Ile nguo ulivuka nayo mpya ilichana ikaisha. Naambia tunakuja ya 2026 nilikaa vizuri. Nilikuwa nanunua nguo mpya kila wakati. Mama anasema nilikuwa nasukwa kila weekend. In the prophetic word of God. Elijah akasemaje? Wakati kama ukesho unga kwa lango la Samaria inatoka shekeli moja kama kesho saizi. A prophetic word. Mungu atumia wenye ukoma wakaingia, wakaenda kambi ya Syria, wakapata machakula. Akasema leo, napenda hiyo maandiko sana. Leo ni siku ya habari njema. Kwa nini tukae hapa tukufe? Twendeni tukaambie wakolo Samaria chakula iko tele. Ambia, sema leo ni siku ya habari njema. Sema kwangu leo ni siku ya habari njema. Na habari mbaya usibishe ondi kwa maisha yangu.
Usibishe kwa maisha yangu, usibishe kwa mlango wangu.
Usibishe ondi kwa mlango wangu. Habari mbaya nimekunda ibati, usikanyange kwa njia zangu.
Habari baya nimekuandaa ibada, usikanyange kwa njia zangu.
Habari njema na kufungulia mlango ukaingie.
Habari njema akufungulia mlango ukaingie.
Habari njema, yoyote ana habari mbaya Asiingie kwa nyumba yangu.
Habari njema yoyote, habari Asiingie kwa nyumba yangu.
Nakaribisha wenye habari njema kwa maisha yangu.
Karibisha habari njema maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Niulize swali. Ndugu zake, wazazi wake, Yesu alipozaliwa walikuwa wameomba mtu dhahabu na fedha? Hakuna. Lakini zilikuja zenyewe. Mzee akavuna mahali ya kupanda dhahabu, manemane na uvumba. Hakwenda fasting. Hata mwenyewe alitumana, nendeni ku Bethlehem Juda, na akawapatia mpaka nyota. Ndio nakwambia kwamba lazima uondoe akili ya kwamba lazima ufanye kazi kama punda ili ufanikiwe. Siku niambia watu hivi, siku nikamwambia hivi, nikamwambia kwamba hiyo kazi unafanyanga, watu wanasema usipo kufanya kazi ukule. Ni kweli. Unafanyanga kazi ili ukule na ukunywe, sawa? Lakini huwezi fanya kazi watajirika. Utajiri ni roho ambaye Mungu pea mtu. Genuine riches. Anakupeaga kaindia kamoja tu hivi, unapata ka contract hivi, maisha yako yanalipuka. Lakini kula na kunywa ni ufanye kazi. Lakini ukipata Mungu akamwambia Suleimani hivi, ambia Suleimani, maana huku niomba utajiri nitakupatia. Kwa hivyo utajiri unaweza omba na upewe. You can pray. And niambia tu jana hapa mama, nikwambia kile kinafanyanga Mungu ajibu sasa uliyoomba ni kwa sababu umeingia katika alignment ya kupokea kutoka kwa Mungu. Umekuwa align. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna watu wanajua mpaka chumvi ishe kwa nyumba, ndio anataka kununua nyingine. Ndio anataka kununua nini? Ama kiberiti ifike mwisho mpaka apige mguu mstari mwisho. Pia mtoto, sio kimbia pale nunulia kiberiti shilingi 2. Bila matatu. Mpaka ishe. Yaani ya juu unaweza kuwa na plenty every corner of life. Maana sema mtakula na kushiba na kuzaza na mtabakisha utele. Kwa sababu ya akili ya umasikini unaweza mtu mpaka nimalize kitu fulani niende kitu kingine. Ndio kuta hata mtu akishabarikiwa. Wewe unaenda kwa mtu alibarikiwa Mungu kitambo, lakini bado anaendea mafuta ya shilingi 10. Lakini pia pale unaendea mafuta ya 10. Na ile na ameweka gari ya milioni 2 pale nje. Kwa sababu gani? Alibarikiwa lakini bado kuna ngome zimeshika mahali. Umenipata? Bado akienda Nairobi anataka kwenda kukula kula kwa mkuru kwa Njenga, kula kwenda kukula shishi nini supu sijui nini. Na ni mtu aliyebarikiwa na Mungu. Sema amen. Sema asante Yesu. Maana hii mwaka nitavuna mahali sikupanda. Ya pili, namalizia ya pili ambayo ni ya mwisho. You need God's favor. God's taji kibali ya Mungu. Nitakuonyesha mtu alipata kibali ya Mungu akavuna mahali ya kupanda tena vizuri sana. Tuta kitabu ya Ruth, Ruth chapter 2 verse 1. Ruth chapter 2, Ruth. Ni kibali nafanyanga watu kuvuna mahali ya kupanda. Naambia watu hivi, ukikosa kibali hata umbwa yako yenyewe itakung'ata. Naambia watu, najua ni umbwa yangu ning'ata hapa na niona nilishanga. Maana una kibali. Bwana Yesu asifiwe. Watu wasio na kibali wanavaanga nguo ya shilingi, anakuambia unajua nimenunua imetoka Turkey 20,000, nakaa kama duster ya kudekia. Maana na kibali hata kuvaa. Na mwingine akikomba anachapa kakuka shilingi 30 bob. 30 kikomba 30 30 30 30 30. Anakachomoa. Anapiga pasi vizuri. Anamuuliza, mama, ni ya China, ni ya Turkey, ni ya wapi? Maana ako na kibali. Umenipata? Sasa kama una kitu unapaswa uiombee ni kibali. Si uzako zote. Everywhere you enter. Hata ule akutambue na kisha kwamba hata lazima akutambue. Hata ukijifanya hujaniona lazima utahakikisha umeniona. Kibali. Kibali kinafanyanga. Naambia watu kwamba kibali kama perfume. Unaenda kila watu wote wakiongea wananyamaza. Unangojea useme fine. Unaweza na unasemaje? Na mmoja niniambia, rafiki yangu mmoja niniambia kuna last morning wako na pesa sana. So enda nyumbani wanakaa meeting ya nyumbani. Yeye anakaa na simu hapo tu. Anachat na simu. Wanaongea wote ma comment mingi. Natoa yake. Babake anamuuliza, na unasemaje? Sasa anasema hivi na hivi na hivi. Na hiyo kitu nitatoa shilingi 100,000. Utafuata nani wewe? Hata ukawa baba. Utafuata nani? Ametoa point na amesupport point yake kile atafanya. Wewe umetoa point ukanyamaza. Nitafuata nani? Yes, support is hiyo kitu umeongea tufanye hivi na hivi. Ah, sawa basi. Na mimi natoa shilingi 100,000. Wewe utafuata nani ukiwa mzazi? Utafuata huyo ametoa hela. Maana na ukipinga maono yake anasema sitoi, utatoa hiyo pesa wapi?
Na si ya kuua mtu. So anaambia bro akiongea hivi mkutano wangu inaisha. Tuombe twende tukakula chakula. Tunasema tuende kupendi. Tafuta pesa ndio unapenda. Hata sasa unajua sasa kuna kazini wako Mama Karo, si wana namba yako ya simu. Hebu tafuta pesa uone vile atakupigia simu. Unikumbuki mimi ni kazini ya kazini ya kazini ya baba yako. Kama sita. Mimi ndio nimezaliwa si fulani wa fulani wa fulani. Tumezaliwa shosho moja. Nani huyo shosho? Lakini ukikaa hivi, they don't feel your presence. Hata ukifika unatoka Nairobi unaenda Ngeshagi, hata kuna mtu anajua umeingia. Sasa haya keke, kumbe ulifika huku. Urokire ila ai. Unaenda wiki imwe. Eh? Wiki. Na tuja kuona. Man, your presence is dormant. Presence yako ime. Nobody can feel your presence. Sema Bwana Yesu, nipe kibali ya kutambulika, nipe kibali ya kupendelewa, nipe kibali ya kwenda mbali, nipe kibali ya kuinuliwa. Haleluya. Kibali. Nasema ati Gishagi hakuna pesa. Mimi hakuna maana toa pesa kwa Gishagi. 7,000, 5,000 na nimeenda tu hivi. Mtu wa Mungu kwa huku shika 2,000. Mtu wa Mungu kwa huku shika hii. Mtu wa Mungu kwa hivi shika hii. Hata siku siku nimeaa sina nipatia bahasha. Mimi hata sina niweka mfuko gani. So nikaja nikarusha kwa nyumba. Nimekaa siku moja mabahasha imejaa hapo, nikasema acha mabahasha nikachome. Sasa nikaniambia kata kata kwanza, usichome, kata kata kwanza. Sasa mimi nilipo kata hivi, kaona ndovu ndovu. Ai, shida kwa nini niko hapa pesa hapa? Kutoa hivi nimekata 2,000. Sasa sina habari. Nikatafuta hii kitu ililetwa hapa nini? Nikafikiria, nikakumbuka. Twenda kuombea mtu fulani Meru. Sasa hii familia ikanipatia bahasha. Mimi nikawa mfuko tu, sikumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukienda Gishagi mpaka upige simu tunue nauli wewe Gishagi. Na nimekwama huku, hebu nitumie 2,000 nipate nauli. Shindwe kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kibali. Gishagi toe pesa yako. Huko kijijini utaenda. Iachilie utajiri wako. Iachilie vitu vyako. Hautatumikia Bwana na uende kuaibishwa. Utaheshimishwa. Utaheshimika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu nitakubariki mashambani, nitakubariki mjini. Na hata kama uko hapa hujajenga mashambani, ndio useme nitajenga hii maeneo. Hii ndio njia, hapa ndio nitaweka nyumba yangu. Kati hapa na pale nitajenga hapa. Na unakapita hapo ukiomba kwa jina la Yesu Kristo. Boma yangu itakuwa hapa. Boma iliyookoka, boma ya mtoto wa Mungu, boma yenye utukufu. Sitajenga ya nyasi, sitajenga kama ya hawa. Itakuwa hapa yangu. Nitajenga hapa. Unainenea na unangojea siku inafika utaambiwa tu nilipitanga hapa nikaomba. Na leo hapa ndio kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Basi Naomi alikuwa na ndugu yake mumewe, mtu mkuu mwenye mali wa jamaa yake Elimeleki, jina lake aliitwa Boazi. Na Ruthu Moabu alikamwambia Naomi, sasa niende kondeni niokote mazazo ya mashuke nyuma yake yule ambaye nitaona kibali machoni pake. Akamwambia, haya mwanangu, nenda. Basi akaenda akaja akaokota mazazo kondeni nyuma ya wavunaji, na bahati yake ikamtukia kwa kwamba akaifika sehemu ya shamba aliyokuwa mali yake yo Boazi, ambaye alikuwa wa jamaa yake Elimeleki. Atasema Boazi akaja kutoka Bethlehemu kuamkia wavunaji, akasema, Bwana akae nanyi, nao akamwitikia, Bwana akubariki. Kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, huyu je ni msichana wa nani? Yule msimamizi aliyesimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu. Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda. Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo. Basi Boazi akamwambia Ruthu, mwanangu, sikiliza, wewe usiende kuokota mazazo katika shamba lingine, wala usiondoke hapa, lakini ukae hapa hapa karibu na wasichana wangu. Macho yako na yaelekee konde walivunalo, wafuatane nao. Je, Sikuagiza vijana wasikuguze tena. Ukiona kiu uende kwenye vyombo na utanywea uliovitaka hao vijana walivyoteka. Ndipo alipokusujudia akainama mpaka nchi, akamwambia, jinsi gani nimepata kibali machoni pako hata ukanifahamu mimi niliye mgeni? Haya, Boazi akajibu akamwambia, nimeelekeza sasa sana yote, nimeelezwa sana yote uliyomfanyia mkwewe tangu alipokufa mmeo, na jinsi ulivyowaacha baba yako na mama yako na nchi yako uliyozaliwa, kwa wafikiria watu wasiowajua tangu hapa. Bwana akaujaza kwa Bwana akaujazi kwa kazi yako, na upewe thawabu kamili na Bwana Mungu wa Israeli, ambaye umekuja kukimbilia chini ya mabawa yake. Ndipo aliposema, Bwana wangu, na nipate kibali machoni pako, sababu wewe umemrudisha moyo na kumwambia mema mjakazi wako, ingawa mimi si kama mojawapo wa wajakazi wako. Tena wakati wa chakula huyo Boazi akamwambia, karibu kwetu, ule katika mkate wetu na ulichovye tone lako katika ziki yetu. Basi akaketi pamoja na mavunaji, nao akampatishia bishi, naye akala akashiba hata akazaza. Naye alipoinuka tena ili aende kuokota mazazo, huyo Boazi aliwaagiza vijana wake akisema, mwachieni aokote hata kati ya miganda, wala msimkemee. Sema favor. Tena mtoleeni kidogo katika matita na kuiacha na akiokote, wala msimkataze. Hey. Basi huyu akaokota mazazo kondeni hata jioni, kisha akazipura zile nafaka, akaziokota zikawa yapata efa moja ya zaidi. Wacha tuachie hata hapo tu. Yaani huyu mtu ametoka nchi ya ugenini, hata si kwao. Ameenda kwa shamba ya Boazi. Wamefika Bethlehem wakati mavuno. Anaambia mama mkwe Naomi ya kwamba wacha niende nione mahali nitapata kibali, nipate anga, niende nyuma, niende nikitoa mazazo. Katika Israeli kuna sheria moja, unapovuna shamba tule tundogo tunachonga maskini. Yaani sheria ya Israeli, ile ndogo ni ya maskini. Sawa? Kama ni mahindi tule tundogo ni maskini, maharagwe, nini, ngano, vitu kama hizo. Sasa wacha niende nikaokote. Jamaa kaondoka akaenda. Binti akaenda. Alipoenda kumbe Bwana ametangulia. Boazi akasikia habari zake. Akamwambia, nimesikia. Nikwambie hivi, uwe na ushuhuda mzuri utafanikiwa. Ushuhuda mzuri utafanikiwa. Nimekutana na watu wananiambia kwamba nasikia kaka Kaimenyi, kumbe ni wewe. Na naenda kwake kutafuta kitu fulani, anambia sikuuzi na kupatia bure. Sifa nzuri, heshima, jina nzuri ni bora kuliko dhahabu na fedha. Tumesikia uliacha nchi ya kwenu baada ya mume wako kukufa na ukaja nchi ya ugenini. Tumesikia we have a CV. Na ulipokuja kutangatanga haukuwa kahaba, ulikaa na mkwe wako na umekuja sasa wewe ni mtu wa bidii. Hata kitu nafundisha vijana, nawaambia kwamba hakuna mwanaume anataka mkerisi. Kama wewe ni msichana lazima mtu mwenye bidii. Hii ndio tunafundisha semina ya youth. Yaani Ruth ni kasichana, lakini anaenda kana kufanya kazi. Anaenda kufanya kazi yake mwenyewe. Kanajituma kufanya kazi kenyewe. Tunaachana hiyo sio ya wenyewe. Tutakutana na vijana wale ambao miaka miaka ikiendaenda. Bwana Yesu asifiwe. So alipoenda, angalia naye Mungu. Ameenda wa shamba ya Boazi. Alipofika hivyo shamba Boazi, Boazi naye ameingia kutoka mjini akaja mashambani. Akamwambia ukipata njaa, chakula iko hapa, njoo ukule. Sawa? Na akaambia watu, unapovuna hizo mahindi, endeni mkiangusha nyuma. Haenda Ruthu akiokota. Yaani ifika mahali Ruthu avuni tena, anaenda akiokota, kuokota, kuokota. Bwana Yesu asifiwe. Avuni, yaani anaenda akiokota. Yaani mtu anaangusha, yaani mwingine anasema wengine watapanda na utavuna. Ni ukweli, kuna kuvuna akapanda na ukavuna wewe. Ruthu hakupanda na alivuna, aliangushiwa, akaenda akiokota.
Kote nono. Ukisoma mwisho inasema ya kwamba alipofika Naomi akamuuliza, hii umetoa wapi? Hata Naomi anashangaa, hii nono umetoa wapi? Hii haistahili kupata hii. Lakini because of favor na kuombea Bwana, ile vitu watu utafuta na shinda, pokea rahisi rahisi, pokea haraka haraka, pokea haraka haraka, pokea haraka haraka. Na kutabiria ile vitu watu upata kwa jasho na kuombea Bwana, utapata rahisi, bila kung'ang'ana, bila jasho, bila vita. Hiyo ndugu unahitaji utapata bila shinda. Hiyo shamba, hiyo gari, hiyo nyumba, natangaza utawe madhabahu, utashuhudia. Powerful scripture. Vitu kanaenda tu inaangushwa, anambia na ukiona kiu njoo ukunywe maji. That's a great favor. That's beauty favor, no normal favor. Kibali ya kawaida. Njoo uokote. Na nimeambia vijana wasiguze protection. Nimekuwekea ulinzi. No, hakuna atakusumbua hapa. Na nimeonyesha anasema nimewaamrisha endeni mkitwaa mkiangusha. Mungu bariki watu wake. Tena kwa utere. Lakini juu ya mentality sema nipitie hapa, pitie hapa, pitie hapa. Nikwambia auntie yangu alisomeshwa mtoto bure from 1 mpaka university. Sasa ni mwalimu wa Sunday school wa secondary. Alikuwa amelipa school fees 16,000. Akaita akarudishiwa. Mbona rudishieni pesa yake huyu. Na nilimwombea akilia. Sasa pastor, mtoto atakuwa anamwambia peleka mtoto shule. Hiyo pesa uko nayo. Kwani mwalimu ni ng'ombe, ni mnyama, si ni mtu. Naongea naye. Kumbe Mungu naye ameachilia comparative kwa anga. Tafuta watu wa kusomesha. Kama mtoto angekuwa nyumbani, angekutana na sponsor na kitu kama hiyo. Faith is action. Faith is what? Imani matendo. Sasa unakaa nyumbani unasikia, si uende town. Unateremka town tu hivi. Kumbe naye kuna mtu anakutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana anakutafuta. Anatafuta. Siku moja nitoka ranchawa hapa. Mimi mpaka nichekanga. Wacha nikwambie leo hii, mimi ni pastor wako. Mimi ni pastor. Lakini nikusaidie kabisa. Mimi si ni pastor wako. Mimi nakwambia ukweli Mama Carlos. Singojei sadaka yako nikule, natumikia Mungu anibariki. Ndio tunasema pastor anakula sadaka zetu. Mimi hii Namanga nimekaa bila washirika, nikakula, nikakunywa na nikanona. Kabisa, nikalipa renti, nikalipa nyumba, nikanunua nguo, wacha nikwambie, hakuna siku na hiyo mentality sikuingia siku moja. Hata wewe mwenyewe unajikuta ile vitu nafanyanga hapa bila hata pesa yako. Vitu mingi sana. Kwa sababu gani? Aliyeniita si nyinyi, ni Mungu aliyeniita. It's the God who called me. Na hawezi kuita kuache. Inakuanga ujinga. Nimetoka hapa lunch hour, niko hata peke yangu. Nikaomba lunch hour, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Kamaliza maombi. Sasa mimi nikaita, tulikuwa na Nikodema, I think so. Mimi na pikipiki, tulikuwa na Nikodema. Kufika pale kwa hapo Wagitao pale Wagitao hapo. Hiyo nyumba za Marona hapo. Mama tulikuwa na yeye, mama akanisimamisha, simama, simama. Nikaona anasimamia kama kule kwa mama nani Martin huko. Simama, tukarudisha. Pastor, kwenda kutafuta namba yako. Kwa nini? Kuna kimzigo nilikuwa hapa nataka kupatia. Akachomoa. Alikuwa si nyuma ya simu ama ameshika. Alikuwa anataka kutafuta namba yangu kwa mtu fulani. Namba yangu. Aniwekee pesa. Mimi nimetoka na njaa hapa. Na si wa kanisa. Akanipatia rufui. Unajua ni nini? Malipo ya lunch hour. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi vitu zingine mimi nashangaa hata naangalia sasa hivi matano nasema, si pastor, funga manisa wa kule. Ndio maana tuulize sisi wenyewe wengi wetu. Tulipanga renti na pesa yetu tungekula tuvae naye. Renti ya kanisa. Sisi wenyewe personal. Na kuja naambia mke wangu watukuli. Siku moja nimeenda kuhubiri Tanzania, maana inaitwa Karatu. Karatu nimeenda nikabarikiwa na 300,000. Hiyo ni pesa ya Kenya ngapi? 15,000. Kiwanja ilikuwa inadaiwa 15,000.
Hata 10 Mama Karo sikutoa, niliweka kwa M-Pesa kwa Gitonga, nibadilisha kwa Gitonga pale mpakani, nikaweka kwa M-Pesa nikatumia mwenye kiwanja 15,000. My money ningekuwa nikunywa nunulie mke wangu kitenge. So this thing, hii kitu tunafanya si gimmicks, hapana, is for your own benefit. Faida yako wewe na mimi, tutafute Bwana, tumfanyie kazi. Wengi wenu wangapi nimewapatia pesa? Si nimewapatia pesa nyingine hapa tu. Natoa pesa mimi nakupatia mimi personal hivi. Sasa ngine hata ukiona mchungaji, wewe furahia. Fanya nini? Sasa this is my man. Huyu ndio mtu alikuwa atafuta. Mtu ako serious. Mtu ajua atafanya hivi. Si niwaambia habari TV. Si niwaelezea habari TV. Nikwambia nataka pesa ngapi? 2,000. Kuna mtu aliniuliza ile nilipo. Na hatudaiwi na mwenyewe. Na hata nilipokuambia ulipoenda, ulituma hata 10 akwambia pastor ongezea hiyo 100 2,000 wewe unadaiwa. So sometimes uulize huyu mtu nafuata ni wa tamaa ama ni mtu wa Mungu? He's a man of God. So sometimes lazima unaangalia tu. Lakini kwa sababu gani? Mungu anakikuachia. Nenda ukiokota, nenda ukiokota, nenda ukiokota, mwishowe unafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho jamaa moja, TV yangu ya nyumbani kwa fundi, kwa Maina yangu ya nyumbani. Wengine wamekuja kwangu, hata wengi wenu karibu hakuna mtu hajakuja kwangu. Kuna jamaa kwa hapa anatengeneza Maina, matengeneza naye vyo Maina. Sasa Maina anaitwa John, huyu anamjua. Maina akauliza. Huyu jamaa akauliza Maina. Maina alikuwa ananiambia, akamuuliza, hii TV ni ya pastor hii, ni ya mgongo. Hii TV yangu si mnajua ni ya mgongo. Na hakuna mtu alitoa 10 hii TV akanipatia. Kuna ainue mkono. Ukisikia maneno yanasema mtavuna mahali. Nakwambia kwa sababu gani? Ile siku nitabarikiwa usiite mtu wa worshiper. Kwanza kaanga hata vitu vingine unasikia watu wakiongea, hey, sijui Ezekieli, sijui anakuwa na mtu nani, sijui na huo mtu kauliza mahali amekuwa, wewe wacha tu. Wacha hiyo mdomo utafunga asubuhi. Mtu anakunywa chai rangi na mke wake na watoto wake wanalala kwa ajili ya church. Isikose token, speaker iliugua akapelekea fundi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini umeingia generation ambaye inapiga kila kitu. Nikwambie utoe pesa ya tiles, mimi hata sikuli hata 10. Inaenda na leta tiles. Wewe unasema pastor anaitisha watu pesa. Sasa tiles ni yangu, hata ikai kwangu. Bwana Yesu asifiwe. So Naomi alikuwa mtu mwenye bidii. Ruthu ameenda kuokota machakula pole pole. Maana akasema kwamba akaambiwa na msimwache, msimuguze, na mkitoa mnamwachia. Na Mungu bariki watu wake siku zote. Mimi kuna ushuhuda sitaisahau mpaka Yesu atakaporudi. Na nitashuhudia mpaka na miguu ya miaka 8 nikiwa na movie. Siku moja kulikuwa na naambia from gospel kwa Kalewele Kadhiaka. Tukiwa pale kwa Nikora. Na tukanini kata hii kitu. Kata hiyo. Kabisa tumemaliza naye.